Turn it up.
Blue's got the airwaves on lock.
William
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Umesema kwamba umemtaja Dada Rose Muhando ambaye kiukweli alichangia pakubwa sana kuweza kufanya uweze kufika hapo ambapo umefika. Sasa hivi yeye yuko katika hali ambayo amekuwa gumzo kila mahali. Na najua kwamba aliplay role kubwa sana. Kwanza unazungumziaje situation ambayo amepitia?
Sikupenda sana nitokee kwa media nizungumze habari zozote kwa ajili ya kumhusu Dada Rose Muhando. Lakini ningependa sana kufunika kila jambo, nafikiri utanielewa. Ni mama ambaye amesimama na mimi na niko nilivyo leo kwa sababu nimepita kwa mikono ya yule mama. Ni kweli amefanya collab na watu wengi waliomfuata, nifanye imba na mimi, imba na mimi, lakini yangu ukiangalia iko tofauti sana. Singeweza kumfuata Rose kwa kiwango kile Rose alichokuwa nacho, singeweza kumfuata. Mama yule ametokea, amekuwa mgonjwa, dada yangu amekuwa na mapito mengi, nafikiri umesikia sikia fununu nyingi na mapito ambayo niliyaelewa. Nijaribu kusaidia pale niliweza. Niliweza kumfuata mpaka nyumbani Dodoma. Nimeongea naye sana na ikawa nimsaidie kumpeleka hospitali. Licha ya kwamba nisikia wengi wakisema, wakimsema, wakimcheka, lakini mimi nilikuwa siwezi kucheka. Kwa sababu leo Anastasia anasikika kupitia kwa mikono Mungu alimtumia yule mama. Hakuangalia madhaifu yangu na viwango vyangu. Nimepita kwenye hali ngumu, na shetani alipojua kwamba mimi ndio wa kumsaidia Rose, alifika mahali, kwa sababu nilikuwa nikimfuata nimwambie twende hospitali, twende hospitali. Rose ilifika mahali akaona sasa aanze kunitenga. Ingawaje watoto sasa ilifika mahali wakawa wananisukuma sana. Ukimwacha mama atakufa. Ukimwacha mama, mama mdogo ana ni wetu na kuangalia. Namwambia sasa anakuja Kenya na niambii. Ama ananipigia simu, niko. Uko wapi? Nitakwambia ana. Niko na hivi, nisaidie hivi na vile, namsaidia vile ninavyotaka. Naomba nije nikuone. Ati nitakwambia basi uje saa ngapi uje unione. Hivi naisha hivyo hivyo. Lakini kuna madaktari fulani nikawa nimeongea nao. Wakaniambia mgonjwa akiwa kwenye situation hiyo, akijua ashakupima na amejua wewe ndio utampeleka hospitali. Kwa hivyo ni wewe atakuavoid. Kwa by all means atakuavoid kwa kila njia. Atacheka na wale ambao ni wa kucheka nao tu, atazunguka nao, atakaa nao. Lakini kwa sababu wewe ashakupima, amejua kuna kitu umetarget kufanya. Kwa hivyo wewe atakuavoid, lakini tunakuomba usichoke. Sikueleza ni nani mgonjwa mwenyewe, but mimi sikuchoka. Mungu alinisaidia kwa viwango vile aliniwezesha navyo. Kumpeleka hospitali haikuwa rahisi vile watu wanavyofikiria. Mungu alinisaidia, ilibidi nitumie mbinu hata za bora tu afike hospitali. Mimi furaha yangu na lengo langu kuanzia mwanzo nilitaka afike hospitali. Nilijua akifika hospitali atasaidika.
Kweli.
So nijaribu vile niliweza, na nilishtukia tumefika hospitali bila yeye kujua amefika hospitali.
Ulifanyaje mpaka akafika hospitali?
Siwezi kusema sana. Lakini nilifika hospitali.
Hiyo ni lini?
Kabla hii video ikitoka mimi nilikuwa nishampeleka Rose hospitali. Maana hii video ingetoka na yeye akaiona, wewe ungefikiri angesikiaje?
Hii video akiombewa? Mbaya.
Hata angejiua labda. Nilikuwa nishafanya juhudi nikampeleka hospitali. So hiyo video ikitoka hivi ninavyokuambia, hajui mambo ya video, hajui, she doesn't know, hajui chochote kuhusu hiyo video.
Hajui kwamba alionekana sijui kwa James Ng'ang'a.
Hiyo maneno hajui, hiyo ni sisi tunaongea huko nje. Hajui chochote.
Kwa hivyo amefungiwa.
Yuko tu hospitali anatibiwa.
Kenya.
Yuko tu hospitali anatibiwa. Sitaki nizungumze mambo mengi kwa sababu nimefuatwa na watu wengi. Nimethreateniwa, nimepita kwenye kipindi kigumu sana kipindi hiki.
Pole.
So singependa kuongea mambo mengi sana. Na pia hii issue ni vile tu imetokea nimetaja, lakini singependa sana nitokee kwa media niwe ni mimi nazungumza. Nilitaka apone mwenyewe aje atoke aseme. Nafikiri unaona sababu ya ile sauti iliyomwambia Rose ya kwamba anishike mimi mkono Maana Mungu alijua kuna kipindi atapita na mimi nitahitajika nisimame. Ndio hiki kipindi sasa.
Kwa hivyo kwa umemfanyia Mwenyezi Mungu kazi kubwa sana.
Nashukuru Mungu.
Na naamini ya kwamba pia hata kwa watu ambao wanamfuatilia iliwavunja moyo sana sana kumuona alipitia yale mapito, na wewe kuchukua hatua ya kuweza kumsaidia kiukweli ni hatua kubwa sana. Labda unaweza ukawashua vipi ama ukawaambiaje wale ambao wanakufuatilia wewe na wanajua kwamba wewe ni the closest person ambaye mmekuwa pamoja kuhusiana na hali yake halisi iko vipi?
Ningependa tu kuwaelezea wote ambao najua wengi wanampenda Rose. Rose amefanya kazi kubwa sana kwa maisha ya wengi, na mapito yangu si mapito yako. Yale mimi nitapita sio yale wewe utapita. Nitakavyojaribiwa mimi sivyo vile utakavyojaribiwa. Wakati wa mapito yangu naweza ukaongea mengi sana, lakini wewe ukiingia pale haujui kama utatoka salama. Kwa hivyo kizuri, nashukuru wale especially waliojitoa kumwombea Rose, Mungu awabariki sana. Issue hii serikalini kwao wanafahamu na communicate na wao, na viongozi wako juu sana ambao sitaki niwataje, na ambao tunawasiliana kutaka kujua anaendeleaje. Unajua wengi wanaweza kuwa wanaongea huko nje lakini hawajui wanaongea nini. Na pia kwenye serikali ya Kenya kuna watu ambao wanahusika na wao pia ambao wana handle hino issue. Kwa hivyo ako salama, maana kama kulikuwa kuna shida watoto wake wangekuwa wameshatokea kwa media na wakasema, lakini hamjasikia mtu watoto wake mahali popote wakisema wanamtafuta mama yao ama kuna tatizo mahali. Kwa hivyo Rose yuko salama, anatibiwa na kwa wakati wa Mungu atatoka, atasema mwenyewe. Singependa mimi niseme na wala sikutaka nitoke kwa media, maana hiyo ni kitu nilikuwa na avoid sana. Maana pia hii media nikisema hivyo kuna watu wakiniona tena watanifuatilia, na ni kitu ambacho sikutaka kwa kweli. Nilikuwa najaribu sana kuavoid. Ndio maana habari zote hizi mimi nimenyamaza kimya kwa muda wote. Yeah, so Rose yuko salama.
Naam, basi nafikiri umesikia moja kwa moja kutoka kwa kinywa cha ANNASTACIA MUKABWA mwenyewe, dadangu hapa ameweza kuweka wazi kwamba Rose Muhando yuko salama na serikali ya Tanzania inafahamu fika kuhusiana na hali yake na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na matibabu yake. Serikali ya Kenya vile vile inafahamu kuhusiana na matibabu ya Rose Muhando. Kwa hivyo unachofaa kufahamu kwa wewe ambao ni shabiki wa Rose Muhando ni kwamba yuko salama na very soon, hivi karibuni atakuwa anakuja kutoka na atakuwa katika hali yake ya kawaida. Kinachoendelea sasa hivi ni kwamba anaendelea kupata matibabu. Kwa hivyo tuwe na subra, naamini ya kwamba atakapotoka mwenyewe ataweza kuongea kuhusiana na yale yote ambayo ameyapitia. Lakini kikubwa ambacho amekisema ni kwamba baada ya tukio lililotokea ambalo lilisababisha haya yote ni kwamba mpaka leo hii hafahamu kuhusiana na kile ambacho kilifanyika kwenye mitandao. Kwa hivyo tumpe nafasi aweze kupata matibabu na naamini ya kwamba atarudi kuja kuwa katika hali yake ya sawa. Kwa wanahabari wenzangu, labda tu nitawashauri kwamba tuwe makini na taarifa ambazo tunazitoa. Ni vizuri kuweza kutoa habari ambazo zimehakikiwa. Sio vizuri kuweza kusambaza habari ambazo hatuna uhakika nazo. Mengi yameongewa kuhusiana na Rose Muhando, lakini ni vizuri kuweza kupata ukweli, na umepata ukweli kupitia kwenye Mseto East Africa, kupitia kwangu mzazi Willy M Tuva, na upande wa pili cameraman wangu ambaye ni Gadiel Richard. Nasema shukran kwa muda wako kuweza kutazama na kuweza kusikiliza, kupata ukweli kupitia kwenye Mseto East Africa. Mzazi Willy M Tuva ndo jina langu. Pande za Uganda wananiita Muzadde.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.